Naam, anayetufungulia vunjambavu ya wiki hii ni Rais Kenyatta. Alikaukiwa na koo baada ya hotuba ndefu kwenye sherehe za Madaraka, ikamlazimu kuomba maji angalau akate kiu.
So as to obtain basic services. Jamani, nipatie maji bwana.
Tangu nizaliwe sijawahi simama mahali kama hapa.
Sasa umepata fursa ya kipekee, hebu tujuze.
Kwa simu yangu ya 100. Hii fululiza ni kama
Da, wamaanisha fuliza haufululiza.
Huenda nisipolipa leo, hata mtu usinitumie pesa kwa simu tafadhali, itachukuliwa.
Naibu Rais William Ruto amfurahisha Wanjiru baada ya kumwambia kuwa yeye bado ni mrembo.
Na ulisema pale mbeleni eti ulikuwa mdogo, saa hizi umezeeka. Mimi nataka nikwambie wewe bado uko mrembo sana.
Nazo kelele zilipokuwa nyingi kutoka nyuma ya hema, Ruto akaingilia kati.
Mzima ama mnauza saa zingine mkiwa imechinjwa?
Tunauza ikiwa mzima, na kwa wale ambaye pengine.
Tafadhali nataka niulize wale wako huko nyuma, tuko na mazungumzo ya muhimu sana hapa. Tafadhali wale mko huko nyuma, please. Wale mnafanya biashara ingine mnaweza kutoka nje mfanye biashara nje huko. Haya, tuendelee.
Twende kwenye kampeni za Azimio. Kalonzo asema kuwa alimwomba Mungu akamwagiza amrudie Raila.
Mimi nilikuwa likizoni ya wiki moja, naomba munisikilize. Nilichukua likizo ya wiki moja nikaenda kwa maombi na Mungu akanifunulia njia yake. Nataka niwaonyeshe baadhi ya wale pastors ambao walisimama na mimi. Collins na Bishop tujeni hapa. Ngoja Bishop.
Lakini Gavana Alfred Mutua anaona kuwa Kalonzo amechanganyikiwa.
Akaenda kwa interview wakamuuliza, aka change mind, unaitwa nani, una bibi wangapi, umesomea wapi? Sasa leo nasikia tena ameruka, anataka kurudi ile Azimio. Kuchanganyikiwa.
Odinga asema kuwa sasa ameshatengeneza daraja itakayomsaidia kuvuka mto wenye mamba ili kuingia Kanani.
Msimu ile ingine mimi na Stephen Kalonzo Musyoka tulitembea pamoja tukafika mpaka genge ya mto Jordan. Nakuta kama kulikuwa mamba iko mingi sana ndani ya mto hiyo. Tukarudi nyuma kujenga daraja. Sasa tunapita hii mto, wapende wasi.
Shadrack Kareria, Look Up TV.